Sababu kama hawa jamaa wanaanza bunge kesho kutwa akina Tulia. Mungu tu. Mungu tu, sijui kama kuna kitu atakutana nao. Vinginevyo utaamini watakaojadili. Walipeleka miswada migumu sana, wanaenda kuipitisha wao. Migumu sana. Migumu sana. Sababu ule mswada akisharekebisha, raia wa nje wana haki kumiliki ardhi ya Tanzania. Tumeuzwa rasmi. Tuna hela shilingi ngapi sisi za kununua mashamba? Mbuga za wanyama hizo kuna watu wanajinadi humo kwamba anamiliki hekari 6,000. Huyo ndiye anayejitangaza. Lakini unaambiwa misitu, mbuga hizo za, yani vyote hivyo vimeshakuwa na watu. Kwa hiyo hao waliomiliki hiyo vitu ndio ambao wanaingia kwa kina Tulia hawa, kina Samia hawa, kwamba pitisheni sheria iseme sasa raia wa nje atamiliki. Huo ni moja ya mswada. Ila wanaopitisha kwa ufundi sana kiasi kwamba unawezaelewa kwamba wanaruhusu sasa moja kwa moja. Inaonekana ni kama tu wanataka kuchezesha ile sheria iliyotunga Magufuli 2017, wataka waichezeshe mahali fulani ili muwezeshe tu DP World. Kumbe pale anapoingilia DP World ndipo wanapoingilia wote. Kwa nchi sisi tuna hela shilingi ngapi za kununua mashamba? Yatauzwa yote. Alafu sisi tutakuwa tunabaki tuna kazi za watatupa ajira sasa. Ajira za kubeba ndizi kuitoa chini kuipeleka barabarani. Hiyo ndio humo kwenye shamba la mzungu. Kazi yako kubeba ndizi mtoni kuileta wapi? Barabarani. Ukishafika kwenye eneo hilo, wataua yeyote, watamfanya nini? Kwa sababu hao watu wakiwa na mamlaka kubwa, kunakuwa na mambo mawili. Moja, wakiwa na utajiri mkubwa ndani ya nchi yenu, moja, huwakamata walio kwenye utawala. Mbili, wao wenyewe huingia kwenye utawala. Kwa hiyo hakuna utakakoshtaki. Kama DP World washike bandari, tumebaki na nini? Washike bandari, watawagawia wanachotaka, siku wanayotaka. Tutakuwa tumebaki na nini? Hapo ujue, kwa sababu mlango mkubwa wa utajiri wa nchi ni kodi zinazotokana na bandari. Bidhaa zote tunazo zinauzwa humu nchini nyingi zinatoka nje, zitapita bandarini. Bidhaa nyingi zinazozalishwa humu zinaenda nje, zitapita bandarini. Wale watakuwa na nguvu ya kuregulate kila kitu hapa, ule usile, uuze usiuze, ununue usinunue. Hao ndio wakina Tulia. Hayo ndio wanayokwenda kuyapitisha. Samia anasema niamua kunyamaza kimya na nitaendelea kunyamaza kimya. Msemaji wa serikali Gerson Msigwa anasema hakuna cha ukimya wala nini, mipango inaendelea. Na watu kweli wanafikiri eti wanasema Samia amesema amenyamaza wapi? Alipoenda kusaini mkataba aliwaambia? Aliongea? Si alisaini kwa kalamu? Kwa hiyo sasa hivi aongee nini? Si anaongea kwa kalamu? Lakini Gerson Msigwa anaulizwa, mbona pana ukimya kwenye swala la bandari? Anasema hakuna cha ukimya wala nini. Tunapokea maoni, lakini tuko kwenye mchakato wa kuweka mikataba. Wakati mkataba mama huu umeshatoa mwongozo wa mikataba yote itapita wapi. Hakuna mkataba utakuja Kwa sababu hata wao waishaanza kujieleza kwamba si kana kwamba atatupa trilioni 26 kwa wakati mmoja, itakuwa inapanda taratibu. Waishaanza kusema hayo. Kwa sababu waliona akiingia tu watu wataenda kukinga mkono trilioni 26 ambazo kiujumla kuwapa anaweza. Ila kwa nini hata wapa? Kwa sababu anajua kinawaka anytime. Ile ufahamu kwamba nchi hata huyo wanayemuita Mwarabu, kwa sababu kimsingi sio Mwarabu, na mzungu humo ndani na Mwarabu humo ndani, alafu pana Mwarabu wa Tanzania, kuna Waarabu wa kijani, Waarabu wa mchongo wamo. Amen. Kwa hiyo Waarabu hao hawezi wakamwaga hiyo trilioni 26. Wanajua hata wamwage watu wameshtukia ili dili kitawaka. Kikiwaka ile trilioni 26 watakuwa wamepoteza. Hapa hawatoi hata 100. Wakitoa watatoa zile walizovuna pale nusu. Wakivuna trilioni 5 watatoa trilioni 2. Watasema 2 au 1.5. Sasa mnaona bandari ya pili kuna kusanya trilioni 1.5 inatumia bilioni 800. Inabaki na bilioni 300, 500 na ngapi? Sasa tumepewa trilioni 1.5 bila matumizi. DP World, DP World, D. Lakini kumbe kulikuwa na watu ambao walikuwa wanachota hela wanavyotaka. Ndio maana zilikuwa hazionekani. Wanajiandikia chochote. Makontena mengine yanapita, mengine yakikutana ya mtumishi inapigwa milioni 200, likipita la Saidi milioni 8. Kontena lile alishanga mtumishi wa Bwana alipita na maboksi makubwa mengi, wamemwagiza toka Dubai. Anafika airport ambapo ukipita na kamkoba, ukapita na kamkoba kamebeba sui simu au hereni au vitu chochote cha gharama, hapo jiandae milioni kadhaa utalipia. Kapita miboksi imebeba vitu vingi vya thamani, wao wenyewe wamelipa, wameelewana huko, nakuta imelipa 490,000. Lakini na 40 na ngapi? Miboksi ambayo ungepita nayo mtumishi milioni 40 50, wenyewe 440,000. Ukipita mtumishi wasema nyie sasa ndio mchangie nchi. We ni haki, twende kwa haki. Kwa sheria za nchi hii, kontena la vitenge milioni 200. Hey. Kontena la vitenge milioni 200. Kontena la vitenge Zambia milioni 40. Akili yenu mnapojumua vitenge Zambia, mnajua vinatoka au Tunduma? Mnapochukua vinaenda Kongo, mnajua vinatoka? Kodi ya Kongo ni ndogo. Ndio maana Zambia na wenyewe waliamua kushusha. Ndio maana sasa vinatoka Zambia. Ni aibu. Ni aibu. Vitu ni aibu. Vitu vipite hapa mkajumulie kule ng'ambo. Ni aibu kubwa sana. Mafuta Burundi hapa 3,000 mianga 300 na Burundi 2,000.
Mafuta yanapita Dar es Salaam 2000, 1800. Ila mafuta yanapita da, yanaenda Kigoma, si wapi, mbali Kigoma wewe, mbali ukitokea Dar es Salaam, yanapita tena kwa magari yanaenda kule 2000 na. Tunaishi maisha magumu sana, baya sana. Wakiwa wameshatufanyia yote hayo, wanapitisha na sheria za mbuga za wanyama, vivutio vyote vya utalii vitakuwa chini ya Waarabu wake. Sababu hivyo ni vya watu. Naambia vyote vya milima Kilimanjaro vyote vishasaminishwa.